Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali rufaa ya mfanyabiashara Al Masoud kupinga uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliyompa ushindi msemaji wa Yanga Haji Manara katika kesi ya madai kuhusu Perfume. Rufaa hiyo namba 321 mwaka 2021 imetupilia mbali leo Julai 11, 2022 mbele ya Jaji Magango na kumpa ushindi Haji Manara, ambapo katika rufaa hiyo Al Masoud aliwasilisha hoja kuu nne, lakini Jaji Mango alisema hoja hizo hazina mashiko na anazitupilia mbali. Katika shauri hilo Haji Manara aliwakilishwa na wakili Claudio Msando. Awali katika kesi hiyo ambayo ilifunguliwa mahakama ya Kisutu, Abu Al Masoud alidai kuwa mkataba wa Haji Manara katika usambazaji wa perfume iitwayo De La Boss, ambapo Manara na wenzake wawili Beatrice Ndungu na Pam General Supply walishtakiwa kwa kupokea perfume hizo bila kuzilipia. Hivyo mfanyabiashara huyo alitaka fidia ya shilingi milioni 83.3. Ayo TV imeongea na Haji Manara na imezungumza kuhusiana na kesi hiyo ambayo imedumu kwa muda mrefu takriban miaka mitatu toka 2019 ifunguliwe. Hii ni Ayo TV Sports Update. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwerondo.